Hii leo ni siku ya maandamano ambayo ilikuwa imetangazwa na upinzani wa Azimio. Tangu asubuhi kumeshuhudiwa baadhi ya maeneo hapa nchini yakishuhudia maandamano hayo, haswa mijini Kisumu na hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika mtaa wa Kibra anaungana nasi hivi sasa moja kwa moja. Hassan, tueleze, je, shughuli imekuwa vipi katika eneo hilo la Kibra? Maandamano yameshuhudiwa ama taswira iliyoko hivi sasa ni ipi?
Naam, shukran sana Jamila. Tuko katika barabara ya Southern Bypass hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona nyuma yangu tu, labda nikuondokee ili uweze kuona vizuri, ni kwamba kuna lori la kusafirisha ama trela la kusafirishia mizigo ya mwendo mrefu imeweza kuwa yenye kuchomwa katika kuteketezwa moto katika barabara hii, na sasa wazima moto kutoka baraza la kaunti la Nairobi wameweza kuwa wenye kufika hapa kushikilia tu ili kuzima moto huo wenyewe. Ni lori ambalo dereva wake ambaye ameponea chupu chupu aliweza kutueleza kwamba alitoka katika kaunti ya Mombasa hapo jana na alikuwa anasafirisha shehena kuelekea maeneo ya Kampala nchini Uganda, na akawa ni mwenye kuvamiwa hapa na wale waandamanaji ambao walikuwa wametokea katika eneo la Kibra. Ni katika eneo hili ambapo barabara hii inapitia eneo la Kibra. Kwa hiyo walikuwa wametoka wale waandamanaji wako barabarani wakati huo akiweza kuwa ni mwenye kupita. Dereva mwenyewe alitueleza kwamba alijaribu kupinduka, lakini kabla ya kufanikisha kule kupindua gari lenyewe alikuwa ni mwenye kuvamiwa na wale waandamanaji, wakawa ni mwenye kumuondoa pale ndani, akawa ni mwenye kutoroka kusaidia maisha yake, na hapo baadaye basi wakawa ni wenye kuteketeza baada ya kushindwa kufungua ndani ili wao ni wenye kuona ni nini haswa iko ndani, labda walikuwa na nia ya kupora kilichoko ndani ya gari hili. Kumbuka kwamba ni sio gari hili pekee lililoteketezwa hii leo, ikiwa ni pamoja na gari jingine la usafirishaji wa umma ambalo liliteketezwa katika eneo la Ngong Road. Na sasa tunajumuika tuna dereva wa gari hili, atueleze tu ilikuwaje. Kwanza kabisa tuanzie na jina lako, alafu tueleze hadi kufikia gari kuteketezwa, ulikuwa umetoka wapi, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naitwa Jibril Abduba. Mimi ndo driver wa trailer. Kwa nimetoka Mombasa naenda zangu Kampala. Tukifika hapa sasa hao watu wakakuja na crowd. So kulikuwa na commotion hapo, wamekuja kwa gari, gari ndogo ziko hapo, everyone is trying to turn back and there were a lot of people there. Sasa wakanivamia, wakanikuta ndani ya gari, wakaniangusha ile. Sasa wanatafuta kitu ya kuchukua, mimi nikatoroka.
Je, kuna kitu ambacho
Wakaniambia nitoke.
kuna kitu ambacho ulifanikiwa kuokoa ndani ya gari lenyewe wakati pale mbele ambapo ulikuwa umeketi?
Hakuna, nimetoka na simu tu. Simu ilikuwa mfukoni.
Na labda umekuwa ni mwenye kuelezwa, maafisa wa usalama waliowaeleza ni vyema kuendelea kupita ama,
Ndio walikuwa hapa kwa barabara na tulikuwa tumesimama wengi huko nyuma, wakatuambia barabara iko sawa. Tukifika hapa hivi kuna wale wenye walijaribu wakapita, wakavunjiwa vioo lakini wamepita. Ndio sasa mimi nikakuwa kwa hiyo situation.
na labda shehena ulikuwa unasafirisha nini na waliweza kufungua ndani
Sina uhakika, nadhani ma cable za stima juu zilikuwa zimeandikwa cable.
lakini hawakuweza kufungua?
Hawajaweza kufungua kwa sababu nilikuwa nimeifunga.
Naam. Sawa sawa, pole sana. Na mtazamaji, kama unavyoona ni dereva wa gari hilo ambalo limeteketezwa katika barabara hii ya Southern Bypass, na amekuwa ni mwenye kusema kwamba aliweza tu kuokoa simu yake peke yake kwa yote yale ambayo alikuwa naye pale mbele, na wameteketeza gari lenyewe baada ya kushindwa kufungua kule nyuma. Kama nilivyokuwa nakueleza Jamila, ni kwamba sio gari hili pekee limeteketezwa hii leo. Asubuhi tulikuwa maeneo ya Ngong Road na barabara hiyo pia katika makutano yale yanajulikana kama Posta, kuliteketezwa gari la usafiri wa umma, ambapo baadhi ya wale vijana ambao walikuwa wanaandamana waliwadunga visu na kuwaibia wale abiria ambao walikuwa pale ndani, lakini hakuna aliyeuawa, lakini gari lenyewe lilikuwa lenye kuteketezwa. Kwa hiyo tulizungumza na ule dereva upande ule mwingine pia, naye akasema alijaribu kupinduka lakini hakufanikiwa kupinduka na gari lake likakuwa lenye kuteketezwa.
Hassan Mugambi, asante sana kwa taswira hiyo. Hassan yuko katika barabara ya Southern Bypass ambapo kama mnavyoona kuna lori hapo, gari la kusafirisha mizigo ambalo limeteketezwa, na amezungumza pia na dereva wa lori hilo akimweleza kwamba aliweza kutoka tu na simu yake. Hata hivyo, mali iliyoko ndani ya gari hilo haijaguswa, bado iko mle ndani.